Commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
A commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam tupo mtaa wa Swahili na Mchikichi Branch, au piga simu namba 0768885288. Moshi tupo Old Moshi Road, au piga simu namba 0758 456789. Na irudia namba hii, unaweza ukaandika 0758 456789.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza kweli yake ya neno lake. Nichukue nafasi kukukaribisha tuweze kuwa pamoja, na tunavyojifunza maneno ya Mungu, nina imani kwamba yatabadilisha fahamu zako, yatabadilisha fikra zako kuweza kumwelekea Kristo Yesu na kumwamini yeye na kumwishia yeye. Ninapenda nichukue nafasi hii tuombe tunapojifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa kujifunza habari za ufalme wako, kujifunza habari zako ambazo zinaleta uzima, zinaleta faraja, zinaleta amani, zinaleta nguvu, zinaleta amani kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu utasema na sisi. Asante kwa sababu utafunua siri ya neno lako tuweze kulielewa na tuweze kukufahamu na tuweze kukuishia wewe siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake, na nimekuwa na muda mwema kusoma neno la Mungu na nimekuwa na muda mzuri kupitia sehemu mbalimbali katika neno la Mungu, katika Biblia, kuona yale ambayo Mungu anatuwazia au yale ambayo Mungu anatamani sisi tuwe. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza, nitasoma mistari kadhaa pale. Waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Nitasoma ilivyoandikwa. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo ikiwa ni lazima muhuzunishwe kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Biblia inasema au inatuonyesha kwamba Mungu ametupa rehema zake nyingi na ametuzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Kuzaliwa mara ya pili, Biblia inayosema hapa ni kwamba ni swala la sisi tumeshazaliwa na wazazi wetu, tukawa watu ambao wanaishi, wanaenenda. Kile ambacho Mungu anaongelea hapa ni swala la sisi kubadilishwa fikra zetu, sisi kubadilishwa fahamu zetu, sisi kubadilishwa mwenendo wetu wa namna ya maisha katika upya wa fahamu zetu, upya wa maarifa yetu, Upya wa kuenenda kwetu katika Mungu. Biblia imeweka wazi na imeweka vizuri, inasema alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Hii hali ya kuzaliwa mara ya pili au hii hali ya kupewa upya wa maisha inakuja pale ambapo Mungu anatamani sisi tuenende, tuishi sawasawa na mapenzi na makusudio mapya katika yeye. Hali uliozaliwa nayo au hali unayoishi nayo haiwezi kumpendezesha Mungu na haiwezi kuwa na uwezo wa kupokea uwezo wa kiungu ambao ametuandalia kwa ajili yetu. Biblia inatuonyesha wazi kwamba ili Mungu aumbike kwetu, ili Mungu afanyike msaada kwetu, ili Mungu afanyike uzima kwetu, ili Mungu afanyike baraka kwetu, ni lazima tuzaliwe mara ya pili, au lazima tuzaliwe tena kwa mbegu isiyoharibika. Na tukishazaliwa tena kwa mbegu isiyoharibika, anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya Mungu. Haya mambo ambayo Mungu anatufanyia, haya mambo ambayo Mungu anafanyia wanadamu, sio kwa sababu ya Mungu, ila ni kwa sababu ya wanadamu, ila ni kwa ajili yetu. Na inafika mahali mtu anakataa pendo kubwa namna hii, anakataa zawadi kubwa namna hii ya uungu wa kimungu kuumbika kwenye fahamu zako, kuumbika kwenye maisha yako, kuumbika kwenye moyo wako, ili Mungu aweze kukubariki, ili Mungu aweze kukupa amani, ili Mungu aweze kukupa ulinzi. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Biblia inaonyesha wazi kwamba maisha yetu tukikubali Mungu ayaongoze na tukikubali kunyenyekesha kwake, yeye ndiye atalinda maisha yetu, yeye ndiye ataongoza maisha yetu, yeye ndiye atafanya yale ambayo ni mema na mazuri kwa ajili yetu. Na haya yote anafanya ni kwa sababu ya kupenda kwake mwenyewe, na kupenda huku kwake mwenyewe ni ili aendelee kutubadilisha, kutubariki na kutuongoza, ili pendo lake lizidi kwetu na uwezo wake uzidi kwetu. Ukiangalia katika kitabu cha Yakobo, hapa ninasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 3 na kuendelea, ndiko unaona kabisa kwamba Mungu anasema ahimidiwe Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili tupate tumaini lenye uzima kwa kufunuliwa kwake Yesu Kristo katika wafu. Yesu Kristo mfufuka. Yesu Kristo, watu wengi wamehubiri habari za Yesu mpaka msalabani, lakini Biblia inasema kwamba tupate kufunuliwa kwa Yesu Kristo katika wafu. Yesu baada ya kufa pale msalabani, kuna maisha mengine mengi sana yameendelea. Nipende kufungua macho kwamba Yesu baada ya kufa msalabani akafa, alifufuka. Na baada ya kufufuka amekuwa akiwatokea wanafunzi wake, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, na ameingia katika fahamu zetu na fikra zetu katika hali ya kiuungu, na yeye ndiye ameenda kuwa kuhani mkuu anayeongea habari zetu mbele za Mungu siku zote milele na milele na milele. Kwa hiyo Yesu baada ya kutembea kule Galilaya, baada ya kuwa amekufa pale msalabani, alikufa na akafufuka. Na baada ya kufufuka kuna maisha ya utakatifu, kuna maisha ya ushindi ambayo Yesu ameendelea kuyaishi ndani mwetu na katika Baba na katika yeye. Tunaendelea kuenenda katika kumfahamu na kumjua yeye zaidi. Biblia inaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo baada ya kufufuka aliwatokea wanafunzi wake. Alikuwa hana tena kizuizi, alikuwa anaweza kaingia sehemu ambapo kuna ukuta anaingia, hata kama amefunga milango yote anaweza kaingia na akawasiliana na nyie. Na ndivyo sasa ilivyo kwamba ile nguvu ya kiungu, ile nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu ikamweketisha katika kiti cha enzi cha Baba. Amekaa mkono wa kuume akituombea na akitufanyia ibada mbele za Mungu na akiwa ndani mwetu. Hayo maisha ambayo Yesu Kristo anaishi, huo utukufu wa uweza wa kiungu ambao uko katika Kristo Yesu, ambao anaishi katika huo ndo ameturithisha sisi, huo ndo ametupa sisi. Yesu Kristo anavyoingia ndani mwako, anakupa nguvu zake na uweza wake.
upitao ufahamu zetu na akili zetu, na ametupa ili kwamba sisi tuweze kutangaza habari zake na uwezo wake. Anasema katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 5, anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kama unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani ambayo tayari Yesu Kristo ashatupa, unaogopa nini? Angalia maisha mengi ya Wakristo wengi leo yana hofu, yana mashaka, yana vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hujaungamanishwa vyema na Kristo Yesu na hujajua thamani ya uungu wa kimungu ambao uko ndani mwako. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo ule mlango wa kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Mstari wa 19, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Biblia nataka uone tu mstari wa kwamba Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Msingi ambao nataka uone ni kwamba huku kuzaliwa tena au huku kuzaliwa mara ya pili, hatuzaliwi kwa longolongo, hatuzaliwi kwa maneno yasiyo na maana. Tunazaliwa kwa maneno, tunazaliwa kwa kweli ya neno la Mungu. Kuzawa huku tena, kuzaliwa huku tena ni sisi kujifunza kile ambacho neno la Mungu inataka tukijue, na tukijua kile ambacho neno la Mungu inataka tukijue, tutakuwa tumemjua Kristo Yesu. Tukimjua Kristo Yesu, tunaingia ndani mwake na yeye anaingia ndani mwetu, tunaingia katika uzima wa milele, ambao uzima wa milele utakuwa umetokana na neno la Mungu. Utakuwa hujatokana na kukiri, utakuwa hujatokana na kusema, kurudia maneno mengi kwa kurudia rudia, utakuwa hujatokana na maneno ya kukremishwa. Hapana. Huku kuzaliwa tena au kuzaliwa mara ya pili kunatokana na kweli ya neno la Mungu. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Naomba tunavyojifunza ujue kwamba kile ambacho Mungu anataka tuishi kwacho ni yeye kuzawa tena ndani mwetu, na anavyozaliwa ndani mwetu anazaliwa kwa kupitia neno la kweli la Yesu Kristo. Neno la kweli la Yesu Kristo ni lipi? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako, neno la Mungu ukijifunza inavyopaswa ujifunze, ukilifahamu inavyopaswa ulifahamu, utaendelea kuzaliwa kila mara na kila wakati, utaendelea kuzaliwa tena na tena na tena na tena. Na huku kuzaliwa huku sasa kunajenga uzima wa Mungu ndani mwetu, na tunaendelea kumshukuru Mungu aliyetustahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa utakatifu katika nuru yake. Alituokoa katika nguvu za giza, alitutoa mahali fulani akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na hapa nachotamani Mungu afanye jioni ya leo au muda huu ni kwamba ni kubadilisha fikra zako, kukutoa katika ile umateka ulionao, ili uweze kurudi na kuzawa tena katika kweli ya neno la Mungu. Inawezekana ni Mkristo unasikiliza vipindi hivi, inawezekana ni mpagani unasikiliza vipindi hivi. Kitu ambacho Mungu anataka afanye ni kuleta badiliko la kweli ndani mwako, ambalo badiliko hilo litatokana na neno la Mungu, ili uweze kuzaliwa tena katika kumwelekea Kristo Yesu na kumuishia Kristo Yesu. Ukizaliwa tena kwa kweli ya neno la Mungu, utakuwa una mawaa ndani mwako, utakuwa una chuki ndani mwako, utakuwa una hali ya uzito ndani mwako, bali utajawa na furaha, amani na ushindi tena tele katika kumsifu Kristo Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai ule mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza ule mstari wa 11, nitasoma mistari kadhaa michache hapo ili uone namna ambavyo Mungu alitutoa wapi, ametuweka wapi, kwa kusudio lipi, kwa kusudio hili la kutuzaa tena katika kweli yake. Wakolosai wa kwanza mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 11, Biblia inasema mkiwezeshwa Na uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mstari wa 16, Wakolosai wa kwanza mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyomo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Mstari wa 18, taishia mstari wa 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Hii habari anaongelea habari za Yesu Kristo, kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, lakini yeye alitutoa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu anatuwazia mema sana. Mungu ana mpango mzuri sana na wewe. Mungu amefanya kazi kubwa sana kukubadilisha wewe na mimi ili tufanyike watoto wake, na ametuokoa kutoka katika mambo mengi yaliyo maovu na yasiyo mema, ili kwamba sisi tuweze kuenenda katika pendo lake, tuweze kuishi katika ufalme wake, tuweze kuyatenda yale ambayo ni mapenzi na makusudio yake. Ni kwa nini tunafika mahali pa kuingia hofu na mashaka na wasiwasi? Hakuna mwanadamu yoyote anaweza kukusaidia tofauti na Mungu kumruhusu aingie katika maisha yako. Inawezekana kila mtu anakushangaa, inawezekana kila mtu akuelewi. Kwa sababu gani? Maisha yako yamechanganyikiwa, maisha yako yamekosa mwelekeo, maisha yako yamekosa thamani, maisha yako yamekosa mwanga. Biblia inayosoma katika Wakolosai mlango wa kwanza inaonyesha wazi kwamba mtu yeyote ambaye hajamkubali Kristo Yesu katika maisha yake bado anaishi kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu ambao mfalme wa dunia hii ndiye anautawala. Lakini amefika mahali pa kusarenda kwa Yesu Kristo na kumwambia, Bwana Yesu, nahitaji kuongozwa na wewe. Bwana Yesu, nahitaji kuwa mwana wa pendo lako, nahitaji kufanyika mtoto wako. Anakuondoa katika ufalme wa nguvu za giza, anakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na anapokuingiza hapo katika ufalme wa mwana wa pendo lake, haishii hapo tu, anakuondoa katika hofu, anakuondoa katika umauti, anakupa uzima, anakupa baraka, anakupa yale ambayo yanastahili kupewa kama mtoto wake katika ufalme wake. Nikupe mfano huu mmoja kabla sijamaliza kipindi cha leo, kwamba maisha yetu, nini kinakupa kiburi katika maisha yako? Nini kinakupa faraja katika maisha yako ambacho kinakunyima kuungamanishwa na Kristo Yesu? Kuna watu wengi ambao wewe unaweza kuwa unawafahamu, umeshawahi kuwaona, wamo juu ya uso wa nchi, wanaishi wanavyofikiri ni sahihi wanavyoishi. Wamejenga nyumba nzuri, wamenunua magari mazuri, wana familia, wana watoto, wana wake zao, wanaendelea na maisha. Miaka inaendelea kwenda mbele. Imefika mahali sasa mmoja wao katika familia anavyoondoka, waliobakia wote wanakuwa kama vile wamekuwa vichaa. Kwa nini? Tumaini lao, taraji lao waliweka kwa mama yao, waliweka kwa baba yao, waliweka kwa kijana wao ambaye alipata fedha nyingi. Ndipo alipoweka tumaini lao na imani yao. Kuna familia moja naifahamu, walifanya hilo kosa. Kijana wao alipata fedha, wakawa ndio kama wanamwabudu yule kijana.
Baba, ndugu, jamaa, ukoo mzima wakawa wanamwamini yule kijana, wakawa kama vile wanamwabudu, amekuwa Mungu mtu. Lakini ilifika mahali yule kijana alikuwa rafiki yangu, nikamwambia badilika, mfahamu Kristo Yesu, muishie Mungu, muamini Mungu, maisha yako yatakuwa na thamani na ndugu zako wataendelea kufurahia unavyoendelea kuishi na kuenenda. Lakini yule kijana hakusikia wala kunielewa. Muda ulipita, alianza tabia za ulevi, na hivi tunavyoongea hana mwelekeo wa maisha, amekuwa hohe hahe, hana mbele hana nyuma, haelewi afanye nini. Wazazi wake waliweka mategemeo mengi kwake, nao wamechakaa, wanaanza kulaumu, wanaanza mambo kama hayo. Yule kijana bado ni rafiki yangu, bado naendelea kuongea naye, namwambia Mungu bado anakupenda, badilika. Ukimheshimu Mungu, ukimwishia Mungu, akili ya kupata fedha atakupa, akili ya kumiliki mali atakupa, utulivu wa kuishi maisha ya ushindi atakupa, namna ya kuenenda usipate hasara atakufundisha Mungu. Lakini ukiwa ndani mwako hauna Mungu, hata kama ukiwa na fedha nyingi kiasi gani, zitafika mahali zitakwisha. Hata kama utakuwa na umaarufu kiasi gani, utafika mahali utaisha. Ikiwa una uhusiano mzuri na Mungu, hata kama ukiwa na fedha zikiisha, hutaaibika, utakuwa na furaha bado. Hata kama utakuwa na mali nyingi zikaisha, hutopata shida, utakuwa na furaha bado, sababu mali zako, utajiri wako, uweza wako sio hivyo ambavyo vinakupa furaha. Kinachokupa furaha, kinachokupa amani, umezaliwa tena, umezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu, sawasawa na kitabu cha Yakobo ule mlango wa kwanza mstari wa 18, au sawasawa na waraka wa Yohana, waraka wa Petro mlango wa kwanza huo mstari wa 3, wa 4 na wa 5, kwamba tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa tena tupate tumaini lenye uzima. Ukishapata tumaini lenye uzima, unaishi maisha yenye uzima katika Mungu. Hata haya ambayo unayafanya yataleta uzima pia. Hata maneno yako yatakuwa yenye uzima, hata mwenendo wako utakuwa wenye uzima, hata mashauri yako yatakuwa yenye uzima. Kwa nini? Asili ya uzima imo ndani mwako, ambaye ni Kristo Yesu mwenyewe ameingia ndani mwako. Asili ya baraka imo ndani mwako, ambaye ni Kristo mwenyewe, ndio baraka zote. Kwa utawabariki wengine, utawasaidia wengine. Kwa nini? Asili ya baraka iko ndani mwako. Giza na ufalme wa giza vitakuwa kwako vimekimbia, havipo. Biblia inasema vizuri sana katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza huo mstari wa 13, anasema naye alitutoa katika nguvu za giza. Wow. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni heshima kubwa iliyo namna gani kuingizwa kwenye familia ya ufalme wa mwana wa Mungu. Ni zaidi ya kuwa sehemu ya familia ya rais, ni zaidi ya kuwa sehemu ya familia ya malkia, ni zaidi ya kuwa sehemu ya familia ya kifalme. Lakini hapa tumeingizwa kwenye familia ya mwana wa Mungu, kwenye royal family, kwenye ukuhani mkuu ambao Kristo Yesu ndiye anayetawala, na sisi tumefanyika sehemu ya hapo. Mungu Yesu Kristo ametutoa kwenye giza, ametutoa kwenye maangamizi, ametutoa kwenye udanganyifu, ametutoa kwenye mateso, ametutoa kwenye maisha ya kubahatisha bahatisha, ametuingiza kwenye familia, ametuingiza kwenye nafasi kubwa sana, ametuingiza kwenye nafasi ya mwana wa pendo lake. Pia anasema katika Wakolosai huo mlango wa kwanza mstari wa 14, anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe kuweza kubadilika, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa na neno la Mungu la kweli ambalo ndio tunajifunza. Hebu endelea kudumu kumwomba Mungu akusaidie, afungue fahamu zako, akuwezeshe, akubadilishe, uweze kumwelekea yeye na kumuishia yeye. Mimi sijaona sehemu ambayo naweza nikaishi maisha yenye furaha na amani nje na Kristo Yesu. Naweza kawa na fedha, naweza nikawa na mali, nawezekana sina mali, nawezekana sina fedha, nawezekana sina chakula, lakini nikiwa katika Kristo Yesu, nikiwa najifunza maneno yake ya uzima, ninasikia furaha, ninasikia amani, ninasikia ushindi tena. Hebu Hebu tuombe pamoja ili Mungu na wewe akubadilishe, uweze kumwelekea, uweze kumwamini yeye, afanyike Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu utabadilisha maisha ya watu ambao wanasikia kipindi hiki, wakuelekee wewe. Hakuna mtu ambaye anataka kufuga mwanadamu yoyote, bali natamani na ni maombi ya moyo wangu kwamba watu wote wakujue wewe, wakuishie wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ili ubadilishe fahamu zao, ili ubadilishe fikra zao, waweze kuona utamu na uzuri na ukuu na uweza na pendo lililo na lisilo na mipaka na furaha isiyo na mipaka ambaye inatoka kwako Kristo, ambaye ni muumba wetu, ambaye ni Bwana wetu, ambaye ni mfalme wetu, ambaye ni kiongozi wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya maisha katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam tupo mtaa wa Swahili na Mchikichi Branch, au piga simu namba 0768885288. Moshi tupo Old Moshi Road, au piga simu namba 0758 456789. Na irudia namba hii, unaweza ukaandika 0758 456789.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia.